By the left, quick forward march.
Akizungumza baada ya hafla ya maskauti hapa jijini Nairobi, Sonko alieleza kugadhabishwa kwake na mkuu wa NMS Mohamed Badi baada ya matamshi yake kwenye bunge la Seneti.
Yes, leader, I do.
Thank you. I now welcome you to stand at a
Badi alikuwa amedai kuwa kuna fedha zilizokusanywa jijini na hazijulikani zinakokwenda, ila Sonko anasisitiza kuwa hayo ni matamshi yasiyo na msingi.
I want to confirm that our revenue collector is KRA. So if you are stealing revenue, then KRA, we are stealing with them. He said there is a private account, hii pesa mahali inaenda. He's a general, he has all the machinery. Ameatachiwa GSU, CID, police are there, NSIS are there. Why don't these account holders, kwa nini wasishikwe?
Sonko vilevile amehoji kuwa yuko tayari kufanya kazi na Badi iwapo tu sheria itafuatwa na siasa kuwekwa kando.
I'll never utter a word against the president. Yes, I want Nairobians wapate services mzuri. And this is not a takeover. This is a partnership between us and the national government.
Aidha, Sonko ameripoti kuwa nafasi kwenye masoko matano yaliyojengwa chini ya usimamizi wake yatapeanwa kwa njia ya haki. Masoko hayo yanapaswa kufunguliwa kabla ya mwaka kukamilika.
All the stall holders who are in these marketplaces before the construction, who are relocated to various sites, we are going to give them first priority to occupy these markets.
Jiji na Magondu, K24 Wikendi.